Kuja na salamu za nini?
Hutaki salamu na ni asubuhi.
Chai imechelewa hivi vyote.
Sasa unapiga kelele na nimeshapika.
Sasa nilianza kusoma kitabu karibu ishe. Hasa itiga maundu. Bali ya asubuhi mume wangu. Ukiacha kama umeweka chai ni kunywa.
Kunywa chai tupu.
Thiĩ nako.
Sasa unatakanga aje? Na nimekupikia chai.
Chai inachelewa kwa nini? Si nilikwambia aje? Kuna unaamka mapema unajipanga. Chai inanipata, si ati mimi nangojea chai. Huku ni hoteli.
Pole basi, pole basi, si hoteli, pole basi. Karibu chai.
Ni Brown atashinda amelala.
Ataamka.
Ulimzoesha vibaya wewe.
Si mimi nilimzoesha vibaya.
Huyo mtoto haya. Egũthiĩ, nĩ gũthiĩ egũthiĩ.
Wapi?
Atahama huku. Mtu akizaa mmea ndevu anafaa anaondoka, anaondokea wazazi.
Hapana.
Mbona umemzoesha hivyo sasa?
Brown bado ni mtoto mdogo.
Nani?
Kwani ni mtoto mdogo?
Mtu amenizidi ndevu. Mtu anaguruma nikiguruma.
Eh.
Hakuna. Huyo unafaa ujue sasa venye atahama huku. Juu ni wewe umemzoesha hivyo. Mtafutie nyumba huko center.
Sasa ataenda wapi? Ataenda wapi?
Aishi peke yake. Hata akitaka kuoa aoe, akae na huko. Wewe ni wewe bibi yake. Na ũrimũ mũno.
Sawa tu. Lakini ujue Brown ni mtoto.
Usiwahi kaliwa na mtoto wewe, ndivyo nilikwambia. Eh? Unakaliwa aje? Wewe unavaa unaongea. Usimuonyeshe ati ah. Unamuonyesha aje? Akifanya makosa unamtetea. Shule venye alikuwa anasoma ulikuwa unamtetea.
Kuna mahali nimemtetea kweli?
Kila mahali wewe unakuwa upande yake. Kitu kama ni mbaya, wekelea kwa meza.
Nakwambia Brown ni mtoto.
Tunakuja hapa kama familia. Tunamwambia wewe, wachana kukunywa pombe. Wewe unamwambia sijui nini, tulia. Atulie nini?
Hata mimi huwa sifurahi juu ya kukunywa, lakini unajua maybe anakuanga na stress.
Ai. Thiĩ na kũu. Aya. Tunaenda kanisa, pastor ndio huyu.
Na mimi naenda kanisa, hebu nijitayarishe.
Hello. Amen. Nimeamka salama. Huku tuko na amani sana na familia. Hiyo ni uongo bwana. Tunashukuru Mungu. Ametulinda vizuri. Oh. Hata ndio hata sisi tuko mi hata niko tayari, hata ni hawa wanafaa nijitayarishe. Lakini sasa si unajua huyu mwingine nilikwambia maneno yake, huyu kijana yetu huyu Brown. Lakini utakuja upatane na yeye hapa, anaweza kusikiza. Tuko tu hapa kuja tutaendanisha. Haya. Hii sasa mchungaji lazima akute kitu. Kwa hii nyumba hawezi kosa. Sasa hii sukari. Kamkate wacha nifiche. Brown, Brown, Brown ya wapi? Mtu nyeusi.
Moroko. Mane. Chai imeiva ama noodles?
Ukisema nini hapa?
Mam. Mam. Ni aje boy pia madhe. Poa.
Unajua nilikuambia wewe mihadarati hautatumia ukiwa kwa hii nyumba. Kitu kingine nikakwambia tusizoeane hivyo. Wewe ni mtu wa kuitana madhi wewe. Ni saa ngapi saa hii unaamka? Madhi, madhi, mtu amenizidi ndevu.
Fadhi.
Wewe nitakumaliza wewe sasa. Unajua nilikuachia serikali nikaona nikakuhurumia.
Fadhi vile.
Nikasema niambie pastor. Pastor naye anasema ataongea na wewe.
Kwanza huyo
Mimi sitakuongelesha. Mimi sasa ni vitendo. Ndio kuthama guku.
huku sihami.
Oh, yote utajua damu si zito.
Huku ni kwetu. Huku ni kwetu.
Damu si zito kama maji.
Huku ni kwetu. Huku ni kwetu. Kama unataka nihame, niambie nihame, niambie madhe.
Simbo.
Niambie mama.
Okay.
Eni, eni, eni.
Okay. Madhe sasa ndiye amekuwa mtu wako sasa.
Eni.
Wa kukutetea, si ndio?
Kwani? Kwani?
Haya.
Oh, unajua fadhe, kama unataka nitoke huku, ndukindinirie. Cut for me. Eni.
Mimi nilikatiwa.
Cut for me. Niĩ ndio nani ngore mo ndrn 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 mutore.
Pikipiki.
Eni.
College nikupeleke sasa unaitisha pikipiki.
Fadhe college.
Ulisomeshwa nini? Utolewe ujinga. Sasa unaleta hiyo ujinga hapa.
Fadhe
Nyumba moja sasa tunazungukana na wewe hapa.
Mimi na wewe ni tulioa mamako.
Ulinipeleka nikuwe veterinary nikadunganga ng'ombe. Ule wana mimi nakaa kudunga ng'ombe father, mimi nakaa kudunga ng'ombe. Mimi nakaa kudunga mifugo, mimi nakaa mfugo.
Okay. Okay.
Ni kama Mungu wako kwa mnanibebanga kama mifugo huku eh.
Okay.
Kama mnanibebanga kama mfugo huku eh.
Okay, ukienda college bwana hukusema hutaki kufanya hiyo course.
Si ni wewe uliniforce. Nikajaribu kuongea na mam ukakataa, ukasema sijui nijilipie. Si ndio ulisema hivyo?
Eh.
Eh? Father tika kongua gogo. Acha kunibeba hivyo kama lia mbuku. Ya. Ah, father, kwa hapo ndio mnakanga mmenifikisha eh. Unakula mkate na hata huwezi nunua chai kasukari kachai eh.
We, siku hizi ni dufia. Sukari hata ni ugonjwa. Hakuna sukari iko huku.
Kwani bei ya sukari imeongezwa mafuta?
We, tika. Mimi usinipandishe. Usinipandishe mimi.
Father, by the way, Father, kuna kitu moja nataka tufanye saa hii saa hii.
Hoi. Eh.
Tufanye saa hii saa hii.
Eh.
Uwekele na mimi niwekelee mashida zangu.
Hai. Mimi shida zako ni kuambia ujiwekee. Wewe ni mtu sasa mwanaume mzima. Wewe hata ungekuwa na watoto wakubwa sana wanakusaidia.
Na kwanza huyo mtu wa kanisa yenu anakujanga huku huku kila siku, sijui anapewa kuku, sijui siku nyingine. Mwenyewe ile siku huyo jamaa atakuja huku, huyo pastor ile siku atakuja huku. Atatambua mimi ni nani.
Eh, doko nyingira. Hutaniingia hivyo hadi kwa dini.
Atakumbuka mimi ni, atajua mimi ni Brown.
Uniingia hadi Unajua nitanawa mikono sasa wewe. Nitanawa mikono sasa. Niseme sasa, eh? Hata kama nimekuzaa sasa.
Nikuletee. Father, kama nikunawa naweza kuletea sabuni unawe hiyo mikono saa hii saa hii.
Oh.
Unawe hiyo mikono. Unataka detergent, unataka ya unga, uma unataka sabuni gani? Nikuletee saa hii.
Tata mihadarati wewe. College yani college naweza kupeleka college umalize.
Father.
Ukuje kunisumbua hapa.
Mihadarati siachi leo naacha kesho.
Hata Mungu anakuangalia anafanya hivi.
Siaka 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 siaka.
Eh, tulia, nyamaza. Karibu.
Ah, bwana asifiwe.
Amina.
Yeah. Habari yako ndugu?
Ah, amina.
Ndio nimefika.
Amen.
Yeah.
Wolan.
Brown. Huyu achana yeye. Karibu pastor, Bwana asifiwe.
Asante, amen.
Amen.
Naona mnajitayarisha tu twende.
Si hata tuko tayari.
Ehe.
Hata nikachai tulikuwa tunamalizia malizia hapa.
Ehe.
Unajua lazima tunaongea na kijana yangu, namwambia mambo ya maisha venye iko. Juu ni kijana napenda sana.
Oh, mama yetu ako wapi?
Ah, huyu hata acha akuletee chai. We, wa Brown. Letea mchungaji chai. Eh, amekuja. Najua tumekaiana sana.
Yeah.
Pastor, Bwana asifiwe.
Nzuri sana, amen.
Karibu.
Alafu fanya hivi, kuna mkate ulificha hapo katikati ya fridge na kabati. So uje ufungue vizuri, uchukue kuje nayo na ushike vizuri, usimwage sukari kwako na kikombe yenye ulificha. Enda haraka sana.
Ati?
Eki. Ni nini wewe?
Ai, ai, ati mkate.
We, huku kuna wenyewe. Pastor. Unaendelea aje?
Ninaendelea poa.
Ehe.
Alafu sasa leo tuko na mchango ya pili.
Eh. Eh.
Eh?
So umbembe kamfuko kidogo jia mchango.
Hapo lazima tusimame na kanisa. Si unajua mimi lazima madhabahu nisimame nayo.
Yeah. Yeah.
Niki heshima. Najua huyu kijana yangu nikwambia anakuwa na shida.
Yeah.
Tumejaribu rehab, rehab zimemkataa.
Eh.
Karibu.
Asante.
Huyu tunafaa tumpeleke rehab zaidi.
Yeah.
We, acha mchezo wewe. Acha mchezo. Hii ni ya pastor. Na huyu pastor unajua ako na baraka na ako na laana.
Nini? Njaa itambui laana. Njaa itambui laana.
Kijana, mzazi wako ndiye Mungu wako wa pili.
Eh?
Mimi ndiye Mungu wako.
Ai! Father, acha nikwambia Mungu ni mjamo, na kama wewe ndio uko na baraka yangu, kama uko na baraka yangu mimi ni kibaraka. Na kama utaniachia kitusi, sitambui kitusi, niachie kitusi.
Hii mdomo yako nitaigonga teke.
Ai.
Brown.
Hey, mom.
Kula hii.
Hey, mama, thank you, mom.
Ah.
God bless you, mom.
Pastor,
Brown.
Ona mom, ona, ona.
nimekubariki na hiyo. Chukua.
Twende.
Chukua. Hata ukapelekwa hoteli na huko. Die.
Ona father.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Eh, inasema Mungu ni mjamu. Huku hakuna
Kwanza nimeacha kofia yangu hapo, nimpatilishe hiyo ngepa ya maina hapo hivyo. Ina itangwa ya wanati, ina itangwa ya mabobo shanti.
dagai. Dagai.
Ona, ona. Nini ya mabobo shanti, oya.
Eh. We. Laana sasa umepata zote. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi hapa umeona shida yenye niko nayo.
Yeah. Nimeona uko na kibarua.
Nimekuwa nikikwambia huyu kijana yangu nimempeleka shule, akasoma, akamaliza. Badala sasa ajikakamua atafute kazi, yeye ni kutusubua, anaamka akiwa amechelewa kuitisha chai nini.
Huku yani anakaa ni kama ni kwake na huku kuna wazazi. Hatusikii.
Mam, mimi niko disappointed sana na mzae. Unaona venye mzae anani treat hivyo.
Unaona siku moja?
Mpaka mkate anaficha ikuli wangu anapanya huku ati ni ya pasta. Eh?
Unaona siku moja atakuja kukutii. Na si ukiweza pata kazi unaweza fanya.
Ni kazi na kwanga imekosa mam.
Kuna mama kwa chama nilikuwa nimeongea na yeye. Akaniambia kuna kazi mahali. So akinipigia simu hivi, nikuambie we chomoka, enda ufanye kazi kwa bidii.
Kuna wera.
Babako siku moja atakutii.
Kuna wera.
Kuna kazi.
Ye.
Unaona madharau yenye amekufanyia mpaka mbele ya pasta.
Mama.
Ukitaka asikufanyie tena.
Ni fadhi akiendelea hivyo madhe mimi nitamuitia mbogi. Juu mimi siwezi mgonga nigongo nitashikwa na kiabusing.
Hapana. Ujue huyo ndio ako na baraka zako. Either anakuchukia, either anakupenda, but ukifanya kazi na uache pombe, uache hizi tu vitu kidogo kidogo, atakuja kukutii. Siku moja utaona yeye ndio atakuwa akikuletea mayai.
Wacha.
Wacha venye anaficha sukari, yeye ndio atakuletea mayai. Hii ilikuwa ya pasta. Sasa najua amempea yako, nikaona na wewe ukule hiki. Si ndio?
Madhe yani mpaka unaniwekea nyanya.
Bora bora na mimi usinilet down.
Madhe uko na pesa yani mpaka nyanya.
Mpaka nyanya.
Madhe ni watu mimi kupenda mama.
Na ujue iko na bei kali venye nimekuwekea hapo.
High five mom.
Unafaa kunishukuru.
Wola, unaona uko chini tunasema uko ghetto uko tukuwa na mabeste zangu maboshanti. Semanga wola shata.
Hivyo ndivyo mnasemanga.
Afu tuna ha ha.
Lakini si sasa ukiweza wacha kusema hiyo ya ula ni shata, useme Bwana asifiwe. Si ninaweza furahi sana.
Eh?
Useme Bwana asifiwe, wachana na hizo oh, ula ni shata.
Bwana asifiwe, mom.
Sasa hata hiyo ula ni shata ndio nini?
Bwana asifiwe.
Kiulizwa.
Naona wewe kula hii mayai. Anizo nikikuja ndakuwa nakula.
Mi nakupenda lakini na wewe ukipata kazi be serious.
My money is your money.
Hata wache isikue yangu. Bora nione uko sawa.
Ndio maana nilikuwa nakwambia hivi ndugu yangu. Katika maandiko inasema hivi. Mashida yote uko nayo, letea Bwana.
Amen.
Bwana anaichukua, anakupunguzia.
Amina.
Ndio maana nilikuwa nasema leo. Leo ni ile Sunday inaitangwa the Sunday of the Lord. The Sunday of the Lord.
Lord.
Leo ndio unafaa ukuje. Beba sadaka yako nono. Hiyo inaitangwa special sadaka nono, ambayo hiyo itaweza kunisaidia mimi kama pastor nikupatie special maombi ambayo itaweza kuondoa kijana wako katika maovu.
Sasa pastor, utakuwa umenisaidia sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mtu kama huyo hata hawezi fanya kama watu wengine ama amu hata anagojea. Unaona sasa hivi unasikia kuna mama amekuja chama. Anagojea mama yake juu amekimbia hapo kidogo, atoke hiyo chama, apewe kitu kidogo, aende akunywe. Unaona? Unakuwa na chama cha asubuhi asubuhi ya dakika 10 ndio hao anaongea. Sasa enda nifungulie tu hiyo minyororo. Hiyo ndio tu nasikia inanirudisha nyuma na imenifunga.
Leo hiyo yote leo ina bora ukuwe na sadaka mzito ambayo itafurahisha Mungu.
Kwa sadaka si unajua mimi huwa sichezi.
Hiyo nayo ni ukweli.
Afadhali mimi nijinyime.
Ndio, ndio, maana nakujanga kwako.
Na ndivyo si unaona huku kila kitu huku ni kula kula, ndivyo hata mimi nijitayarishe.
Ndio, ndio.
Hiyo gari yenye babako alinunua, nataka ununue yenye itakuwa inatoka. Hiyo wakati.
Nizo seta mimi nanunua V16.
Unaona?
Sasa nanunua ma V8 huku. Mimi nanunua V16, V16. Sinunui premium. Sinunui premium za mzae. Nanunua Jingsheng. Jingsheng, umejua Jingsheng?
Sasa hizo nimechanganyikiwa kidogo but whatever.
Hizo zimekuja na Mchina, huwezi elewa mama. Ni mbaya.
Bora nione umesucceed, si ndio?
Mam, mam.
Na juu naenda church.
Nakupromise mam. Nitabadilika. Nitabadilika. Nitakuwa kijana mzuri.
Hey, at least.
Sitakuwa na
Unaona kwanza hiyo? Na
sunda.
hiyo.
Yote mimi nitaacha mam, na nitakuwa mtu wa kanisa.
Hata naweza furahia nikiona umevaa suti. Hebu imagine.
Ya harusi.
Naweza ringa. Hata wacha harusi, nione tu umevaa suti hivi. At least jue ni ile ya kujikaza kama mama.
Mama, mama, mama. Alafu mama utanipea 500 leo?
Nataka 500 kama tutaenda church.
Eh?
Kama tutaenda church.
Nataka 500 ya chama kwa kina Freddy.
Chama. Usiende na kule tafadhali.
Azia mami, si nimechange.
Usiende kuchukua mbogi yako na huko.
Si nimechange.
Sasa nataka kwenda kujitayarisha.
Acha kwanza niwe mamilioni.
Nataka kwenda kujitayarisha ndio niende church, si ndio?
Safi mama.
Eh.
Safi mama.
Haya, maliza uende ukaoge twende.
Ola mshata. Hiyo ndio mkoro. Ako hivi. Wazee ni bombo.
Leo maombi yote ni ya familia yako. Haya.
Maliza kukula nikuje. Acha nibadilishe, hata nilikuwa nimeoga.
Hapa niko home the masani ya kujipin. Masani ya kujipin. Masani ya kujipin. Masani ya kujipin the. Oja kifeti yangu ni ile.
Ndugu yangu, namna gani?
Nzuri sana pasta.
Sasa nimekuja tuongee mawili. Ndugu yangu, nimesikia shida yenye mko nayo na mzazi. Na katika usijali, usijali, hiyo ni pati ya maisha. Usijali, sawa? Lakini ningeomba tu. Biblia inasema rudi kwangu. Mungu Yesu aliacha kondoo 99 akaenda kutafuta na ndio maana amenituma nikuje nikutafute.
Yangu.
Ndugu yangu, nataka nibadilishe maisha yako. Nataka ukuje hapo kanisani nikupee kazi kwa kanisa.
Kazi? Kuna kazi huko?
Ya, niko na kazi. Sina kijana wa piano.
Na hiyo naelewa.
Naweza kufunza, unaelewa?
Hiyo nalalanga nayo hivi.
Ehe.
Alafu narusha.
Sasa unaonaje, babako ndiye chairman wa kanisa, si ndio? Naye kijana wake akuwe wa nini? Na pale kwa kamshahara utaona unapata pesa yako. Sema amen.
Na pastor.
Ehe.
Niko na kashida.
Niambie.
Naweza pata mtu.
Ah, wanadada ni wengi huko.
Hivi.
Wazungu pia.
Mali safi.
Mali safi. Sasa nilikuwa naomba enda uoge, ubadilike, ukuje kanisani. Utaona chochote nakwambia.
Na nikuulize, kamshahara ya piano ni pesa kama ngapi?
Hapo kwa mshahara, unaona ukikuja uokoke. Alafu sasa tutakaa chini. Mimi na wewe. Na Reverend. Tuongee, tukwambie kila Sunday utaona nenda nyumbani na pesa fulani.
Nitaacha kukafanya kukazoza.
Sinataka uokoke. Patia maisha yako Bwana.
Niache kuzoza. Niache kusunda.
Hapo hapo sasa.
Niache
Hiyo sasa ndio nataka uachane nayo, upunguze, uwape maisha yako nini? Bwana.
Na fadhi ataacha kunisumbua.
Sasa hata father ataanza kukupenda na utaona father hata anakugawia shamba. Ehe. Mwanzo nilisikia akisema ukiokoka na ukuwe kijana mzuri. Hii gari moja hii yenye nimesikia amechukua juzi. Hii ni baraka, ilikuwa inachukuliwa ikiwa yako.
Hii DZ.
Hiyo ilikuwanga yako. Lakini sasa venye umekuwa mang'aa ndio amefanya nini? Amekataa kukupatia.
Kama nitapata bibi na pesa leo si ni Sunday, nitakuja mtumishi.
Praise God. Praise God. Kanisa leo tuna furaha sana kwa kuwa tuna wageni. Praise God. Naomba tuweze kusimama, tuweze kuomba. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante kwa kuwa nasi Baba. Tunaomba uwe nasi, ubariki hii ibada ya leo na ubariki kila mmoja wako huku. Tunaomba hayo na tukiamini. Haya. Leo tunasoma kutoka Biblia ambapo inasema hivi: ask and you will receive so that your joy may be complete. Wapi makofi ya Bwana? Ask and you will receive. Ask and you will receive. Kanisa tunaweza tukae chini. Leo kuna kondoo ya Bwana ilikuwa imepotea, lakini akasimama akasema, leo nataka kumrudia Bwana. Naomba hiyo kondoo yetu iweze kufika hapa, tumuombee. Wapi makofi? Mr. Brownie.
Naitangwa Brown si kondoo.
Ah, Brownie, ya. Ya. Huyu ni kijana wake our chairman. Wapi makofi ya chairman? Basi tunaomba Mr. Brownie uweze kupiga magoti tuweze kuombea tafadhali. Naomba dada Tabitha na dada yetu hapa Treasurer akuje. Piga magoti vizuri.
Hao wengine wote tumnyunyizie mikono yetu hivi, tumpe baraka. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuletea kondoo yako leo Baba.
Unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba.
Tunakuomba Mungu Baba, ifute katika kitabu ya dhambi, umwandike katika kitabu ya baraka. Tunaomba uweze kuwa naye, mupe amani Baba, mbariki Baba, katika jina lako tunaomba na tunaamini. Wapi makofi ya Mungu? Tusimame. Halo.
Buda unanivunja shingo mazi.
Sema na nyuma baada yangu. Sema, Mungu Baba, ninaomba uweze kunibariki, nisikie kwa ombi langu yote, nichukue Mungu wangu, unifanye mtoto wako na mtumishi wako.
Mungu Baba, ninaomba uweze kunibariki, nisikie kwa ombi yangu yote, nichukue Mungu wangu, unifanye mtoto wako na mtumishi wako, katika jina ya Baba tunaomba na kuamini.
Katika jina la Baba tunaomba na tunaamini. Wapi makofi ya Brownie? Tuweze kukaa chini. Asante sana. Haya, tumefika wakati mwingine, wakati wa sadaka. So ningeomba dada treasurer aweze kupitisha kutoka huko nyuma upande hivi. Tuanzie huko nyuma na mtaweza kubarikiwa. Ndio.
Toa ndugu, toa dada ulicho nacho. Toa ndugu, toa dada ulicho nacho.
Anakuona kwa simu yako.
Wale wa M-Pesa 247 247 account unaweka jina Our Church.
Toa dada.
Haya, tuweze kuombea sadaka yetu. Mungu Baba, tunakuomba uweze kubariki hii sadaka. Yeyote ametoa, Mungu Baba, uweze kumsikia kwa ombi yake.
I wonder. Eh?
Mbariki kupitia hii sadaka, na tunaomba katika jina Yesu tunaomba na tunaamini. Sema amen. Amen. Ni wakati wa testimonies, na nilikuwa naomba tuanzie na chairman aweze kutoa testimony yake, alafu sasa kijana atatumalizia ndio tuweze kuendelea na hiyo shughuli nyingine. Makofi ya chama.
Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Mimi furaha niko nayo mingi sana kwa sababu kijana yangu amemrudia Bwana. Semeni haleluya. Haleluya. Mimi nikaishi kwenye haya madhabahu. Nimeishi kusimama na madhabahu, nikasema siku moja Mungu usaidie kijana yangu abadilike. Amebadilika ama hajabadilika? Amebadilika. Mungu ni asanti na nimeshukuru sana pastor. Asanti sana, Mungu awabariki.
Wapi makofi ya chama? Na tuendelee kumweka kwa maombi, maana tukiongea naye alikuwa ameniambia anasikia vibaya, lakini naona ashasikia mwili vizuri. Ama ni aje chama?
Iko sawa.
Wapi makofi ya Mungu? Sasa tuweze kumkaribisha mgeni wetu wa siku ya leo, Mr. Brownie. Makofi. Aweze kutoa ushuhuda.
Habari yenu kanisa. Ningependa kwanza tuanze na wimbo. Wimbo mzuri sana. Naendanga hivi siaka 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 siaka. Ni nini mzae? Ni nini mzae? Oh. Oh. Ambarikiwe, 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 ambarikiwe sana. Mimi nimefurahi sana leo. Nimeingia kwa hii mbogi, nikicheki pale na cheki best yangu Mato, yule tunachomanga naye kindom pale, yule tunachomanga naye mapapa, unaelewa? Pale na cheki ex wangu ako hapo. Kwa yule dem yule sipokuwa ni venye alikula fia yangu.
I wonder.
Oh, angekuwa bado mtu wangu. Tena naona fadhe umekanisha na side chick. Fadhe najua huyu msichana wako na fadhe hapa, huyu mzungu. Siku ingine walikuwa na huku hivi kwa BNB kengine fadhe. Fadhe alikuwa hana pesa ya nduthi, nikamwendea na nduthi huko. Nafurahi sana kuona madhe. My mom is a very good person. Hata leo amenipea 500 niende nikawashe after nimetoka hapa. Madhe, God akubless bwana. Uzito uzito mama. Lakini fadhe, kuna kitu moja tu nataka kuambia watu asubuhi kunifanya vizuri. Huyu pastor mnaona hapa amekuja home asubuhi, amekula mayai yangu.
God have mercy upon us.
Akakunywa pia chai home iko na sukari, na fadhe alikuwa ameficha sukari, madhe alikuwa ameficha mkate, lakini yote tisa madhe alikuja akanipea mayai, that's why niko strong. Kitu kingine nafurahia na fadhe ni hii church, madhe kama fadhe anakujanga huku, nimefurahia sana juu ndakuwa na sasa kwa navutia fegi mbele ya watu, ndakuwa navuta kama nimejificha. Fadhe unajua mahali unajifichanga ukivuta fegi, kwa najificha hapo na wewe. Alafu namba za pedi wangu.
Wewe acha mashetani. Acha mashetani wewe.
Unaona hivyo tu ndio wanashikananga hata huko nje. Hawa wawili wanapendananga sana.
Wewe. Kanisa, wacha mambo ya nyumbani iongelewe nyumbani.
Hata ukinitoa nje nitawaambia unaona ulikulanga pesa ya church ukanipeleka.
Wewe.
Nini? Ika.
Ashas, ashas.
Mambo ya nyumbani tutaongelea nyumbani. Haleluya.